Breaking news kutoka Global TV Online.
Winnie Mandela, mke wa zamani wa Nelson Mandela ambaye pia alipigana dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Habari za kifo chake zimethibitishwa na msaidizi wake. Winnie alizaliwa mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka 1936 na ingawa yeye na mumewe Nelson Mandela walitalikiana mapema miaka ya 1990, Winnie Madikizela Mandela kama alivyofahamika rasmi alisalia kutoa mchango katika maisha ya Bwana Mandela. Alikuwepo na walishikana mikono alipokuwa akiondoka gerezani baada ya kufungwa kwa miaka 27, lakini maisha yake pia yalikumbwa na utata. Winnie alikuwa na miaka 20 hivi pale alipojipata katika siasa. Alisomea kazi ya utoaji huduma za kijamii na haraka aliyazoea maisha ya kuwa mama na mwanasiasa. Kujitolea kwake na ukakamavu wake vilionekana mumewe alipofungwa jela maisha mwaka 1964 na akaachwa kuendeleza harakati za kisiasa. Kamwe sitakata tamaa, watu wangu hawatapoteza matumaini kamwe. Bila shaka tutatarajia kwamba kazi itaendelea, alisema wakati huo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.